Nami nikaomba tupisheni niongee na Emmanuel. Nitawaibia moja aliloniambia. Aliniambia, mama, nashukuru sana serikali, namshukuru sana mama yangu, na akamwita malkia wa nguvu, kwamba pamoja na changamoto alizonazo za maisha amejitahidi, nimesoma mpaka kufikia nilipofika. Nitafanya mwaka huu mtihani wa kidato cha sita. Akaniambia sina matumaini ya kupata ajira za serikali kwa hivi nilivyo, lakini nakuomba mama, nikimaliza kidato cha sita nisomeshe nje, na la pili nifungulie foundation, taasisi yangu mwenyewe maalum. Lengo langu ni kuwasemea watoto kama mimi waliofichwa majumbani, watolewe waje wapate elimu mashuleni. Hilo ndilo nililoongea na Emmanuel Mzena tukiwa peke yetu, pamoja na mawili matatu ambayo ni siri yetu mimi naye, lakini hilo nimeona niwaibie, nami nikamwahidi nitafanya hivyo.